Leo tukawatembelee familia ya Isaka.
Ni kweli mume wangu.
Twende wote na watoto tukawasalimie jirani zetu hapo.
Sawa sawa.
Hatujawaona toka lini sijui.
Sawa kabisa.
Haya. Twende. Twendeni watoto.
Litoto lako linalibeba beba la.
Wewe mwanangu anafanana na mzuri.
Karibu sana ndugu yangu. Karibu sana. Mzee Daudi.
Vipi mzee?
Nipe tano Mzee Daudi. Ni mzima.
Mama Isaka.
Hey.
Wazima. Habari za siku.
Marhaba, marhaba, marhaba. Hamjambo?
Habari za siku.
Mama mke wa Daudi. Ninafurahi sana sana. Sana ninafurahi sana.
Watoto wa jambo jamani.
Karibuni wapendwa.
Habari za familia jamani.
Njema kabisa.
Wazima kabisa.
Kabisa.
Tunashukuru kuwaona.
Asante.
Tumefurahi sana kuwaona, tumeona tuje tuwaone, tuwasalimie.
Wewe tulia, mnagombana nana?
Tumeona tuwasalimie.
Oh, karibuni, karibuni. Karibu sana. Karibuni sana. John na Joyce.
Nakuja mama.
Wageni wamekuja kututembelea.
Nakuja.
Fanyeni haraka.
Haya.
Karibuni sana. Na familia mbili hapa. Mambo.
Jambo dogo.
Jambo Daud. Na Jioni ujambo.
Sikamo baba.
Marahaba, ujambo Joyce.
Sijambo, sikamo mama.
Habari za siku.
Salama tu, karibuni.
Una mtoto?
Tulia, tulia.
Sinitafuta.
Tulia. Unaonyesha nini mbele za wageni nyinyi?
Habari za siku.
Ndugu yangu, habari ya siku ni nzuri eh?
Nashukuru sana.
Ndiyo, karibuni sana.
Asante.
Karibu mjisikie mko nyumbani.
Amina baba.
Sisi ni familia ya Goliath ambao tunamcha sana Bwana.
Amina.
Karibuni sana.
Nashukuru sana.
Najua mmekuja kutuona ndugu zetu.
Sawa sawa.
Karibu sana.
Tunataka tuwajulie hali. Lakini sio wakati sana tunaondoka. Tumeona tuwaone tu mara moja.
Tunashukuru kwa upendo na ukarimu ambao familia kama unavyoiona iko gari.
Familia lakini inaendeleaje? Haya, asante.
Oh.
Tunaenda.
Jamaa.
Umeionaje ile familia?
Familia sielewi vizuri.
Naona kelele kelele, tunafika pale wanapiga kelele, watoto wako ovyo ovyo, hata hawaeleweki.
Kelele inafaa kwenda kuwaombea tu tena.
Itabidi.
Wewe hujapika chakula, tunakwambia kujipodoa podoa tu kila wakati. Litoto lako liko wapi?
Joni, tulia Joni, vipi?
Furaha tutaiona mioyo ikitakatashwa kwako Mwokozi. Hodi.
Karibu. Karibu mtumishi.
Hodi, hodi.
Karibu.
Habari za hapa Mama Daudi?
Karibu sana mchungaji.
Asante Daudi, za siku nyingi.
Karibu. Karibu sana.
Asante, asante.
Habari za nyumbani?
Karibu mchungaji.
Nzuri tu.
Wazima huko?
Uko wazima, sijui mnaendeleaje?
Hatujambo baba.
Asante, asante.
Hatujambo mchungaji.
Asante.
Habari za familia?
Habari za familia ni nzuri. Nimekuja ili niwatembelee, nijue hali zenu, mnaendeleaje kuhusu habari za kiroho.
Kwa kweli Mungu anasaidia. Tunaendelea vizuri, familia tuko vizuri, pamoja na watoto wetu wako vizuri, hata shuleni wanaenda vizuri.
Bwana pewe sifa.
Amina, amina.
Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu kabisa, ni jambo la kumshukuru Mungu, maana ametenda mambo makuu ya kuwatunza.
Amina baba. Amina.
Na kuna kipindi tulipanga kwamba safari moja tutakuwa na uinjilisti wa nyumba kwa nyumba.
Amen.
Kwa hiyo ndio.
Sasa jana tulienda kuwatembelea familia ya Goliath. Kwa kweli ile familia mchungaji
Ndio.
ni vurugu. Vurugu, watoto, wazazi wenyewe ni shida, haina mwelekeo.
Ndio maana sijamuona hata mahudhurio kanisani sio mazuri.
Kwa kweli sio nzuri.
Ndio maana tuliona ukija wewe mchungaji, bora twende nao na wewe tukawatembelee kule.
Itakuwa ni vizuri, itakuwa ni vizuri. Basi kabla hatujaondoka, naomba tuombe, twende tukawatembelee, tuwatake hali.
Ndio mchungaji.
Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, asante kwa ajili ya nyumba ya Daudi kuwabariki na kuwatunza. Sasa tunakwenda kuwaona ndugu zetu akina Goliath. Tunaomba uwe pamoja nasi, utangulie katika nyumba ya Goliath, kaseme naye na Goliath pamoja na familia yake. Amen.
Mzee Goliath, habari za hapa?
Salama.
Wazima? Tumekuja na mchungaji, amesema niwatembelee, niwaone Wakristo wangu. Kwa hiyo mchungaji, karibu mchungaji.
Asante. Habari za leo Goliath?
Baba mchungaji.
Ndio.
Salama salama.
Za uzima.
Karibu sana. Ni njema. Karibu sana.
Watoto wa wajambo. Za siku nyingi mama Goliath.
Hawajambo, wazima kabisa. Nzuri kidogo.
Vipi mama?
Kila siku ananipiga bwana.
Wewe unaanza kunisemea kwa mchungaji?
Hapana, pole sana. Yataisha. Naomba tukae basi, tumekuja kuwatembelea.
Johnny. Johnny. Joyce.
Naitwa.
Ingieni ndani, mchungaji amekuja kututembelea kama familia ya Goliath. Ana neno na sisi. Fanya haraka. Tupa mkono wa bangi na pia hizo. Fanya haraka.
Watoto.
Nini wewe? Tulia. Nitakufumua mimi.
Wewe ukae hapo. Nenda kwa mama yako.
Mbona mnagombana nyie vipi?
Kaka mkorofi.
Kwa mchungaji nyie, watoto nyie mnaniangusha. Tulia mama. Karibu. Karibu baba mchungaji, karibu sana. Karibu baba. Karibuni.
Asante kwa nafasi hii.
Ujambo John?
Kweli Bwana Goliath, tumekuja kwako, tumeona tumekukumbuka, hatujakuona katika kushirikiana katika kuifanya kazi ya Mungu.
Oh, asante baba mchungaji, asante sana.
Tumeona tuje tukutembelee ili tujue ni nini kinachokusumbua zaidi, kuna shida gani?
Baba mchungaji, shida haipo. Mimi ni msharika mzuri sana. Nahudhuria ibada zote za mitaa na vijiji jumuiani, hata kanisani mchungaji huwa nafika. Bahati mbaya inawezekana hunionaje au kwa sababu kitambi kimeongezeka. Karibu sana.
Itakuwa ni vizuri kama unahudhuria, inapendeza, lakini tumevutika kwa sababu tulikuwa na mpango wa kufanya huduma ya uinjilisti nyumba kwa nyumba, kwamba tutembeleane, tutakane hali. Ni jambo jema tukiendelea kutembeleana na vijana wetu. Sijaona katika kwaya ya Kesha Nami na vijana.
Mchungaji, alafu kama huyu kijana huyu namsikitikia sana kwa kweli.
Anakuja.
Kama juzi nimemwona kule Mwanjelwa kule kwenye kijiwe, kijiwe kila hakifai kabisa.
John, tulia.
Wewe baba nitakukutua wewe.
John huyu.
Nakwambia vikundi vyako wewe.
John, tulia, John, tulia wewe, tulia.
Mama, mama.
Hebu niheshimu baba.
Mama basi kaa basi.
Tulia, kaa chini.
Akili ziko
Kaa chini, kaa chini.
Basi mama. Haya mama.
Kaeni chini.
Haya mama.
Tangu kaa chini. Heshima mbele za wageni.
Mambo ya Mungu tunakwenda kwa utaratibu.
Heshima.
Basi naomba tusikilizane, tusikilizane mama, tusikilizane.
Tulia mke wangu.
Hatujaja kwenye ugomvi, tumekuja kwa ajili ya kujifunza kitu. Tunataka tujifunze habari za ulimi.
Asante.
Habari za ulimi. Ulimi ni kiungo kidogo. Ulimi unabariki, ulimi unalaani.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo cha msingi ni kutambua kwamba ulimi unautumia kwa namna gani. Ninachoomba cha msingi ni kumrudia Mungu.
Oh, haleluya.
Tuko shambani mwa Bwana, kumrudia Mungu ni kitu cha msingi. Tunapoungama kila siku, si kana kwamba sisi ni watakatifu, hasha. Ni watenda dhambi kila itwapo leo. Ndio maana tunatubu kila itwapo leo, ili tupatane na Mungu wetu, maana hatujui siku wala saa atakaporudi. Unanielewa?
Oh, ninakuelewa mchungaji wangu.
Baba, ni jambo la msingi kutengeneza na Mungu.
Lakini nilikuwa na neno samani, labda kwa heshima na taazima nisimame baba mchungaji.
Tambi kizito.
Yaani mtoto wangu John ana misokoto ya bangi, ana bia. Sasa natamani sana amgeukie Mungu kama mimi baba, basi inapendeza mbele ya mtumishi.
Aweze kugeuka na kuacha bangi na bia, awe aungane na Bwana. Wangu naye ni mnywaji sana wa bia, ananuka harufu tupu ya bia. Mkangu.
Msokoto.
Mimi mwenyewe kama baba ninashuka mbele zako.
Asante. Kwa kweli tumuinulie Mungu sifa kwa ajili ya nyumba ya Goliath kutengeneza maisha yao. Wamejitambua kwamba ulimi unapotosha, walipotea na sasa wamerudi kwa Mungu. Basi tuombe kwa ajili yao ili amani iwe juu yao. Mungu mtakatifu, asante kwa ajili ya familia ya Goliath.
Asante Mungu,
Mungu uwarehemu sawasawa na fadhili zako, maana umesema unasamehe tena hukumbuki maovu walioyatenda, unafuta kabisa kama wingu linalotoweka mbele yetu.
umeniokoa.
Mungu, kafute uovu wote walioutenda, usikumbuke tena, wakawe huru, ukaachilie amani ndani ya mioyo yao. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Bwana u sehemu yangu